Azimio leader Raila Odinga has revealed that former President Uhuru Kenyatta asked him to have dialogue with President William Ruto during the height of the deadly Gen Z protests for the country's sake. Raila, who spoke when he visited President Ruto's home turf for the first time since the formation of the broad-based government, says the country was burning and that he believes the dialogue would save the country from plunging into chaos. Elvis Kosgei with that story.
Raila spoke during the burial of the father of exiled former IEBC Commissioner Irene Masit, Mzee Chirchir Masit, which was held in Chepkorio in the county of Elgeyo Marakwet. He said that before he called Ruto, the president looked for him. Raila insisted that the broad-based government is not a handshake. He told those in attendance that former President Uhuru Kenyatta initiated the talks.
Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, tafuta Bwana Ruto, ongea na yeye. Kenya ikichomeka, hatutakuwa na nchi nyingine mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waelewane. William ndiye akanitafuta na mimi nikaongea na yeye wazi.
Kulingana na wisdom yake pia William Ruto anajua watu wa ODM, anajua fulani fulani, na akaomba mzee, wacha tupanue serikali, wacha bado nipeane hivi kiti, kwa sababu ili tuunganishe watu wote.
You have our total support with the president to change Kenya. Mimi kama governor wako, governor wa president, we want to tell you that your vision and the vision of the president to unite Kenya is what we want to transform this country.
President Ruto's allies, who are also present, welcomed the broad-based government. Raila, who is a family friend to Masit's family, said that he has been in contact with Irene Masit, who is in exile since last year. Masit is one of the four former IEBC commissioners, otherwise known as Cherera 4, who rejected the results of the 2022 presidential elections.
Irene ni mtoto hapa nyumbani. Irene sio mgeni kwa William Ruto, Irene sio mgeni kwangu, Irene sio mgeni kwa mtu yote. Ni ile tu hata wewe Kolo uje nikumbushe. Tunataka tuambie Irene kama anatusikia penye yako, funga virago kuja nyumbani.
Nataka tuweke Wakenya wawe kama kitu kimoja. Mimi niliamua naenda Afrika huku juu, na mimi natoa shukrani sana kama mimi nyinyi mnaniunga mkono.
The Ruto allies vowed to support Raila Odinga's AU bid.
Elsewhere,